Na Simamia.com uko nami Aunty Julie na hiki ni kipindi cha wanawake cha Mwenzangu Nieleze. Leo nimepata ugeni mzuri kabisa ndani ya studio zetu za Simamia TV. Niko na mama ambaye amekuja kutembelea. Tutaenda kuzungumzia masuala mazima ya wanawake, hususan kwenye masuala mazima ya ujasiriamali na changamoto ndogo ndogo ambazo zinawakumba wanawake ndani ya jamii zetu. Mama, karibu sana.
Asante.
Naomba mtazamaji wetu aweze kukufahamu kwa majina.
Mimi kwa jina naitwa Renata Robert, ni mzee wa mahakama Bukoba, Mahakama Kuu ya Bukoba.
Karibu sana, nikukaribishe ujisikie huko nyumbani.
Asante.
Mama, tunaona wanawake wengi wanashindwa kujiajiri ama wanashindwa kuingia kwenye ujasiriamali kwa sababu wako kwenye ndoa, lakini sio kwenye ndoa tu, wenza wao hawataki wakina mama wajishughulishe kwenye masuala mazima ya ujasiriamali. Wewe kama kiongozi ambaye uko kwenye mahakama kubwa ya mkoa, lakini pia wewe ni mwanamama mwenye familia yako, unalisemeaje hili?
Mimi hivyo hilo ninavyosemea, akina mama kutojiweka kwenye ujasiriamali inatokana na wanandoa wao. Mwanamama anaweza kajiweka kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ni popote. Unaweza ukaingia sokoni ukafanya biashara yako ukarudi jioni saa 12. Kija kufika nyumbani ni ngumi. Ulikuwa wapi? Hiyo ni biashara gani ya kuingia saa 12? Akina mama wanashindwa kufanya biashara kwa ajili hiyo. Kwanza kama mila yetu hii, mila ya Kiangaza hii, wanasema mwanamke akiwa na hela anamdharau mwanaume. Hawaheshimiani ndani ya nyumba.
Kwa sababu tayari ana hela.
Yaani mwanamke akimzidi hela mwanaume, heshima haipo. Wao ndivyo wanavyosema, wanavyoamini hivyo.
Wanavyoamini hivyo. Sasa kuna hii kitu iko hivi, unakuta sio kwamba yule mwanaume anashindwa kumpa mtaji, ni pesa anayo na mtaji ana uwezo wa kumpa, lakini ana ile hulka ya kuwa na ule wivu ambao nadhani hausaidii, na anamkalisha mke wake ndani akidhani akitoka nje hata kufanya biashara yoyote, iwe ya genge iwe ya kuzungusha kibiashara chochote, anaweza kienda kule wanaume wengine watamuona, watamtongoza, ataanza kutoka nje ya ndoa. Sasa wewe unahisi ni kweli ya kwamba mwanamke akiwa na biashara yake ama na kazi yake nje anaanza kuingia kwenye masuala mazima ya mahusiano ya nje?
Hapana, hapana. Akishaanza biashara na ile biashara ameifanya kwa ajili ya kumaliza mahitaji yake, na yule mwanaume akimtaka akiwa na hela yake, naamini kwamba hawezi akamkubalia. Maana sasa na hela yake.
Hawe.
Sasa kwa yule mwanaume sasa alikuwa anaenda kutafuta ile hela. Kipindi hicho yeye ana hela yake, hawezi kumkubalia kwenda, yaani hawezi kukubali kwenda nje ya ndoa. Ila wanaume ndivyo wanavyodhani kwamba mwanamke akitoka tu kwenda kununua bidhaa ya kuleta sokoni, kula anaenda kukutana na wanaume. Alafu isitoshe akifanya biashara akapata hela atamdharau mwanaume mle ndani. Mwanamke akiwa na hela anakuwa na dharau kwenye mji. Wenyewe ndivyo fikira zao zinavyowapeleka. Ninavyowashauri akina mama, mwanamama ukishakuwa mwanandoa inabidi ujikontrol mwenyewe, sio mpaka uambiwe. Ujikontrol mwenyewe, ujue haya ni masaa ya kufanya shughuli hii nyumbani, hii ni saa ya watoto kuoga, hii ni saa ya mwanaume kula, hii ni saa ya mwanaume kuoga. Yaani wewe ufuatane na kile ambacho mwanaume anataka. Usio kwa kupingana pingana na mwanaume eti kwa kuwa wewe ni mfanyabiashara. Hapana. Ukubaliane na nani, uendane na mwanaume kile anachokitaka. Ujue kwamba wewe ni mwanandoa, ulinde ndoa yako.
Hilo ni safi, watakuwa wameelewa, lakini kuna swala zima la unajua mitandao ya kijamii na utandawazi, mimi nahisi inaharibu yaliyo mengi, ikiwemo mila na desturi na nini. Unakuta mwanaume anarudi nyumbani, anaporudi nyumbani, wewe mama labda ulikuwa umekaa umeshika simu yako ya kiganjani, simu janja, una chati. Sasa pale una chati, lakini umesahau kwamba wajibu wa kumpokea yule baba ni wa kwako. Unaona? Sasa yule baba atakapokupiga, wengi wanapigwa, lakini wanaenda kwenye madawati ya jinsia huko kulalamika, wananyanyaswa, wanafanyiwa vitu vingi. Lakini tukija kwenye uhalisia, siku hizi maisha ya ndoa yamefanywa kama majaribio, kama michezo fulani hivi. Ni wachache sana ambao wanafata zile sheria ambazo zipo ndani ya jamii, tukiachana hata na dini, lakini zile sheria za ndoa za jamii ni wachache ambao wanazifata. Na nyumba nyingi siku hizi na ndoa nyingi zinavunjika. Tunaona uchepukaji umekuwa mwingi, sijui ugomvi ndio kabisa, watoto.
Ndo hivyo wanajifunza mambo ambayo hayapo, ambayo yanapelekea kuwa na kizazi kibovu sana, kizazi cha ugomvi, kizazi kilichojaa mahusiano yasiyoeleweka, watoto wanabebeshwa mimba wakiwa. Lakini haya yote wanayasoma wapi? Chimbuko ni familia, na mtengeneza familia siku zote ni mama.
Familia wa baba na mama, mama
Sasa wewe kama mama ambaye uko kwenye kutengeneza familia iliyo bora, unawaambia nini mama wenzako
Mimi akina mama wenzangu cha kuambia wachunge ndoa zao, wachunge ndoa zao, wachunge familia, walee watoto wao kimaadili. Mwanaume anapokuja akakuta wewe mwanamama una chati, hujamkaribisha, kwa kweli ni ruksa ile simu aishika ivunje au akutandika hata makofi. Maana ni dharau, ni dharau. Hamna mwanaume anayeingia ndani mwake akose kukaribishwa, na hamna mwanaume anayeingia ndani mwake akose kupiga hodi. Mwanaume amekupigia hodi, wewe unaendelea kuchati tu, au unaendelea na shughuli zako, hujamkaribisha baba, umuulize baba habari za ulikotoka, baba umeshindaje?
za ulikotoka?
Aidha labda yule baba amekuja anaumwa, au kule alikokuwa ameugulia huko, amekuja pale yuko mahututi, wewe uko kwenye simu tu, hujamuuliza na simu yako.
Una chat uko hivi. Lakini kuna hii tabia ya akina mama walio wengi siku hizi, hususan wakina mama wenye maisha yao tayari, wamekuwa na tabia ya kuvuta vijana wadogo na kuishi nao. Lakini sasa kwenye ile kauli naweza nikasema wanaoa. Kina mama walio wengi siku hizi wanapenda kumiliki, sio kumilikiwa.
Wanaoa kweli. Wanaoa.
Yaani anapenda amtafute kijana ambaye ni chini ya umri wake, amuingize ndani kwake, azae watoto atulie. Sasa pale hatopangiwa chochote. Wewe unawashauri nini vijana, kwa sababu wewe pia una watoto? Una watoto ambao ni rika ya vijana ambao wanaingizwa ndani, na wale vijana bila hata aibu wanaenda kutumikia pesa, wanatumikia pesa, wanatumikia mapenzi ambayo yameshazeeka, yale sio mapenzi tena, bali ni utumishi wa pesa. Na sisi ni akina mama, lakini tunafanya vitendo ambavyo watoto wakikua, na unakuta yule mama anayefanya vile vitendo na yeye ana watoto pia, lakini haoni aibu, anamvuta kijana mwenye miaka 20, mwanamama na miaka 45. Unaona hii ni haki ama tunawabebesha watoto wetu vitu ambavyo sio sawa?
Kwa kweli mtangazaji, watoto wetu tunawabebesha vitu ambavyo sio sawa. Sasa mimi hapa nilipo nina miaka 55.
Unavuta kijana mwenye miaka 20.
Nitamtafuta kijana mwenye miaka 25. Huku nina mtoto wa miaka 30, ni binti. Mimi siamini kwamba yule kijana sawa atanipenda kwa hela yangu, lakini lazima atamwangalia na mtoto wangu.
Kwa
Maana ndio anayelingana, ndio rika yake.
anakula kuku la mayai yake.
Kwa hiyo sisi akina mama ndio tunaokaribisha tabia mbovu kwa mabinti zetu na kwa vijana wetu hao hao. Maana kijana hawezi mimi atanipenda kwa ajili ya hela, lakini yeye atampenda kimapenzi, wanalingana.
Nitampenda kwa dhati pia.
Na ile kumpenda atambebesha, lazima atambebesha. Maana hawezi anibebesha mimba mimi mwenye miaka 55. Lazima atambebesha mwenye miaka 30 au 25 mwenzake, wanayelingana
Na tukiangalia sasa hivi asilimia kubwa ya vijana wa kike wengi wamezalia nyumbani. Yaani ukikuta hata wengi wanaoolewa, labda kama wewe uliyemchumbia ukufuatilia vizuri, lakini wengi wana watoto.
sana.
Wengine hadi familia zinaona aibu kwa sababu ya heshima, zinawaficha wale watoto. Hawakuambii kwamba binti yetu ana mtoto, kwa sababu sasa hivi baadhi ya wanawake anajifungua, lakini maumbi yake yanarudi kama yalivyo.
Kama yalivyo.
Na utandawazi umerahisisha mambo mengine, huwezi kujua kwamba ana mtoto. Lakini hili swala zima la malezi limekuwa linaenda linaharibika zaidi na zaidi.
Limeharibika kabisa.
Mabinti, watoto wa primary tunaona wanabebeshwa mimba, watoto wa sekondari, watoto wamalizi chuo, vyuoni ndo kabisa watoto wameoana huko.
Mimba. Hilo linakuwa ni tatizo la wazazi. Watoto kubebeshwa mimba, tatizo chimbuko ni kule nyumbani wanakozaliwa. Sasa kama mtoto wa kike atakuona wewe mama unabebana na huyu, mmeingia chumbani, mmempita pale mwanapika, anaona nyinyi mtaingia chumbani, mtakurupuka chumbani, mtaondoka tena, mnamwacha pale mwanapika.
Anaona mnachokifanya.
Sasa yeye pale pale mwanapika atajua kule chumbani mmeenda kufanya nini.
Anajiongeza. Watoto wa sasa hivi ni wa dijitali.
Lazima ajiongeze make lazima ajiongeze kesho na kesho kuta naye ataenda kufanya yale mama yake aliyoyafanya. Kama wakati mwingine naye ataleta mle mle ndani. Si mama ametoka na mtu wake, naye atakuja na mtu wake mle ndani. Hatimaye leo na kesho mwanafunzi mimba.
Haya yanatokana na sisi akina mama.
Wewe unahisi ni kwa namna gani ambavyo mama anayejitambua anahitaji kukaa na binti yake na kijana wake wa kiume ili kumweka katika misingi ambayo yule mtoto atakuwa na maadili ya kwamba sio woga, lakini atakuwa na heshima fulani ya familia mpaka aseme mimi hapana, mimi mpaka nitimize malengo ya familia yangu. Unahisi ni misingi gani ya kumpatia huyu kijana?
Inatakiwa wewe kama mzazi ukae na watoto wako washauri. Halafu hata kama una mambo maovu unayoyafanya uyajue mwenyewe, usionyeshe watoto. Maana mtoto huwezi kumuonyesha mambo maovu alafu kesho na yeye amefuata yale yale, tumeenda kumuonya, lazima atakwambia. Mtoto sasa hivi lazima atakwambia. Atakwambia kafanya ya kwako na mimi kafanya ya kwangu. Sasa sio na unayoyafanya. Kilichopo sasa hivi mzazi inatakiwa kae na mtoto wake, amshauri kila kitu, amwambie kila kitu akijue. Tusio waoga kwa watoto wetu.
Wamwambie kwamba kuna moja, mbili, tatu kwenye mahusiano, kuna hivi, kuna magonjwa, kuna mimba, kuna hivi.
Ukifanya hivi kuna madhara.
Sasa wengi wanakuwa waoga, unajua kuna yale malezi ya uoga kwamba nisimwambie, anaweza kuwa muhuni na nini.
Tusiwe waoga kwa wazazi wetu, kwa nani, kwa watoto wetu.
Unamficha mtoto wako, anakuwa hajui, kwa anajikuta anaingia kwenye misingi ya uhuni na vitu vingine.
Kwa ajili ya woga wa wazazi hawataki kukaa na watoto wao kuwapa ushauri.
Lakini wakati tunamalizia kipindi chetu, mtazamaji, wakati tukiwa ukingoni kabisa mwishoni mwa kipindi chetu, Mama Eliza, naomba uweze kuambia wanawake wenzetu ambao wao wanapelekea ile hati ya kwamba wananyanyaswa. Kweli baadhi yao wananyanyaswa kwa haki ndani ya ndoa, katika mahusiano ya kawaida, ndani ya familia zao, lakini mengine wanayasababisha wao wenyewe, kwa sababu kuna vitu baadhi unakuta wanavifanya ndani ya familia, katika ndoa zao, kwa wame zao, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanawanyanyasa wame zao pia, si ndio? Hiyo ipo, lakini kuna wale wanawake ambao hanyanyaswi ila anapelekea kunyanyaswa. Unaona, yeye unamshaurije? Kwa sababu analeta ushawishi wa kunyanyaswa, hatendi yale yanayomhusu majukumu yake kwenye familia, kwenye ndoa yake, halafu yeye anataka kutendewa mazuri. Akijaribu kuwekwa kwenye mstari kwamba wewe achana na mitandao ya kijamii, muda wote kujirekodi, acha, andaa chakula cha mume wako, hataki. Unamshauri nini ili aweze kurudi kwenye mstari? Lakini kuna swala zima la kuweza kurekebisha pale ambapo wanandoa wamekosana ama wenza wamekosana, kwa sababu wengi siku hizi wakikosana, anabeba mizigo anatupa watoto, anaondoka, ameacha mayatima pale, si ndio? Ama sio mayatima, lakini ametelekeza mme na watoto, amekatili. Unawaambia nini wale akina mama ambao wao sasa hivi dunia inakoelekea, anawaza mitandao ya kijamii, utandawazi, maisha mengine yaendelee, kwa sababu anajua mapenzi atayapata tu. Unawaambia nini ili kuweza kujenga na kuboresha ndoa za walio wengi ambazo zinaharibika?
Mimi nachowaambia kina mama walinde ndoa zao. Na mwanamama kulinda ndoa yake ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana. Mama, kaa na mume wako, hata kama umekosana, kaa na mume wako, shaurianeni, nyinyi wanandoa, shaurianeni, mambo yataisha. Mama, kaa na watoto wako, kaa na watoto wako, washauri, wape maadili kama mzazi. Alafu hii ya kusema kwamba mwanamke ananyanyaswa, mwanamke anyanyaswi, anajinyanyasa mwanamke. Kina baba hawa ni sawa, baba ni sawa na mtoto, unamlea baba.
Unamlea
Baba, mimi sidhani kwamba baba anaweza kumnyanyasa mwanamke. Hiyo mimi kama yuko sawa kwenye misingi yake, anajua kilichomleta kwenye ndoa.
kama mwanamke yuko sawa kwenye misingi yake.
Sidhani kwamba yupo baba anayenyanyasa mke wake kwa kweli.
Kama kutakuwepo na kasoro ni ndogo ndogo,
Ni ndogo ndogo za kuweza kukaa mezani wakashauriana na mwanandoa wake, tatizo likaisha.
lakini matatizo makubwa chimbuko ni masuala mazima ya uchepukaji na kwenda nje ya ndoa. Sasa hapa ni nani msababishi kati ya mke na mme? Kwa sababu tunaona kesi zilizo nyingi ndoa zinavunjika kwa sababu ya uchepukaji. Ewe mama, ufanye nini mme wako asichepuke? Walau jitahidi tuone uliweka juhudi. Ewe baba, fanya hiki.
Yaani uchepukaji, mi nadhani anayesababisha ni mwanamke. Mwanamke ndiye anayesababisha baba anachepuka kwenda nje. Mwanamke huwezi kama umeishi na mume wako ndani akawa na wazo la kwenda kuchepuka nje. Si mnakaa mnaongea? Shida yake si unamtimizia? Kila hapo wewe si umeshamzoea mume wako? Sio mgeni kwako. Mume wako umeshamzoea.
Matatizo yake unayajua. Wanawake sisi ndio tunaosababisha wanaume wanachepuka kwenda nje.
Lakini wanaume wengine, wanawake wanalalamika kwamba ni tamaa zao tu, mwingine kaumbiwa kuchepuka.
Hapana, hamna cha mwanaume tamaa. Hapana, hamna cha mwanaume tamaa. Ni tabia zetu sisi wanawake.
Tabia za wanawake.
Unamwambia akikugusa, mimi nimechoka, nimeshinda mara nimeshinda nafua, mara sijui nimepiga deki, nimeosha vyombo, nimeosha watoto. Nimechoka. Naomba usiniguse. Leo, kesho itakuwa ni hivyo. Mwanaume atakosa kuchepuka. Lazima mwanaume achepuke.
Kwa hiyo yaliyo mengi yanasababishwa na wanawake.
Yanasababishwa ni sisi wanawake kuchepuka kwa mwanaume ni sisi.
Kwa hapo tunadhihirisha ule msemo wa nini, ndoa inavunjwa na nani?
Kabisa. Na mwenye nayo.
Na mwenye nayo. Tunazungumza na mtazamaji mwanamke ambaye anatutazama kwa sababu ana shida au ana tofauti mbalimbali kwenye ndoa yake, kwenye familia yake, lakini kuna shida nyingine za kimalezi ya watoto na vitu vingine kama hivyo. Naomba ajirekebishe pale ambapo amekosana na mwenza wake kuliko kukimbilia nyumbani au kukimbilia mjini au kuolewa kwingine, kwa sababu hatukibadilisha, hauwezi kubadilisha daima na hutowamaliza. Wanaume wanakuwa wazuri kila siku na wanabadi, wenye pesa wapo unaowataka, lakini kikubwa ni kujenga familia yenye wapenzi, upendo, furaha na amani.
Kabisa.
Nikutakie utazamaji mwema, mtazamaji wa Simamia TV. Ulikuwa nami Aunty Julia.